Moja kati ya stori kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz ambaye ni msanii mwenye wafuasi wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini mwa Jangwa la Sahara, ambaye siku ya leo amepata pigo kubwa baada ya chaneli yake ya mtandao wa YouTube kufutwa, na mpaka sasa hivi ukitembelea chaneli yake hiyo kwa jina la Diamond Platnumz hakuna kitu chochote zaidi ya maelezo kwamba chaneli hiyo imefutwa kutokana na kukiuka kanuni za mtandao huo. Hii ni hasara kubwa kwa msanii Diamond Platnumz kwa sababu chaneli yake hiyo ndio kubwa na yenye wafuasi ama subscribers zaidi ya milioni 6.3, ambayo kama nyimbo zake zote zimefutwa basi zile rekodi za kuwa na mabilioni ya watazamaji zinaenda kufutika na kupoteza mamilioni ya pesa. Kilichotokea leo ni siku mbili kabla ya channel hiyo kudukuliwa, ambapo timu ya digital ya Diamond Platnumz ilifanya kazi kubwa kuirejesha akaunti hiyo, lakini baada ya media tour ya 4 kuanza kwa msanii huyu ambaye ni Diamond Platnumz, amekutana na visanga viwili tunaweza tukasema vya akaunti yake ya YouTube kuchukuliwa na wezi wa mitandao wanaofahamika kama hackers. Lakini hii inakuwa mara ya pili kwa YouTube ya Diamond Platnumz kuchezewa na wezi wa mitandao, kwani ni wiki moja tu imepita tangu Tesla Live wafanye hivyo kupitia YouTube hiyo na baadaye kurudishwa. Hii ni Celeb Africa TV, ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Make sure una subscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV, ili wa kwanza kupata updates mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Official Mariam ambaye nahakikisha nakupa update zote kutoka ndani na nje ya nchi kupitia Celeb Africa TV.